Ah, vipi?
Safi.
Fresh mambo. Mbona umechelewa sana?
Kuna kazi hapa nyumbani, basi nimemaliza nikaja.
Tatizo lako na wewe unalinga sana, ndo shida ambayo huwa tunakosana.
Lakini mwanamke sikaumbiwa kulinga au?
Eh? Eh? Ndo mimi ndo nakwambia huo mchongo, sikia, wewe nenda kakae na yule mzee. Mbona yule mzee hana shida? Eh, alafu kwa masuala ya shida, shida ndogo ndogo na ni changamoto za kawaida.
Hivi wewe, na nilikwambia sio kwamba yule mzee ile nyumba sio ya kwake. Wale vijana ndio wanamsaidia pale. Pale ninachokifuata mimi ni kitu gani?
Sasa hela hakupi.
Ndio napata pata hivyo vihela sawa.
Sasa kwa nini sasa usirudi ili upate hizo fedha ndogo ndogo? Kwa sababu yule mzee ana mwanaharakati.
Na itakuwaje kuhusiana na wale vijana wake?
Haona vijana sana wazimisha tu. Kwa sababu pia wale vijana tumeongea nao pale, kwa sababu kwa na kikao. Wale vijana wakalizia. Umeelewa? Wakakubali wewe urudi pale. Umeelewa?
Alafu unajua Azizi, mimi nakuaminia sana. Madili yako huwa nayakubali, lakini hapo unaponipeleka tunaenda kushindana mimi na wewe.
Eh. Eh. Amna, sikia nikwambie mimi, wewe niaminie mimi.
Sio nikuaminia, afu mimi mambo yanaenda ndivyo sivyo, unakuwa haupo unajua.
Eh? Wewe mazingira, wewe unachiki mazingira mwenyewe hayo.
Mimi yule mzee namvumilia kwa sababu ya vile vinoti noti. Sasa vinapokosekana na ile nyumba sio ya kwake, afu mimi naangalia maokoto ujue.
Ehe. Sasa wewe nikwambie, wewe unaenda kuwa na nyumba au unaenda kuwa na yule mzee ili uokote maokoto?
Na ile nyumba mimi nataka hata anisainishe kabisa. Kwani mimi lengo langu ni mimi unadhani napenda ninapoishi kwenye kile kijumba?
Kwa yaani na ujanja wako wewe unataka ukasainishwe nyumba.
Sasa umeshasema na ujanja wangu afu unauliza nini?
Eh. Kwa hiyo na ujanja wako unataka nyumba zinaokotwa uongo.
Hata kama hiyo koti, kwani wanaopewa wengine wanapewaje?
Eh. Kwa hiyo unataka ukapewa nyumba.
Ndio.
Sikia nikwambie, dili na hela kama nilivyokuambia. Achana na swala la nyumba na nini na nini. Mtu hata kama kwa hiyo huwezi kuwa na mwanaume ambaye amepanga.
Sasa nini? Inategemea na kama ni kijana mwenzangu fresh, tunaweza tukadate.
Eh.
Lakini sasa ndio hivyo unakuta yeye mwenyewe pale sio kwake. Yaani iko ndio kinanikatisha tamaa. Kinanikatisha tamaa jamani.
Sasa sikia nikwambie, sikia nikwambie.
Mimi wakizingua pale naliamsha.
Sasa alafu mbona hujaja na mizigo na wewe mambo gani?
Nenda na mizigo.
Eh.
Baba ili gari.
Kwa hiyo twende.
Hili ni gari. Popote pale nakiamsha.
Acha maneno bana, tatizo lako una maneno mengi.
Maneno lazima wewe. Wewe unajua mimi yanaponitokea madhara unakuwa haupo, mimi nasolve mwenyewe. Hapo hela tunagawana ujue.
Ushanipa hela.
Wewe hujawahi kuchukua hela wewe kwangu.
Yaani wewe mimi ninakwenda pale nikupe mchongo una ambulaga 10,000 raha unaenda kuburudika.
10,000 wewe ulikuwa nayo?
Unaenda kuburudika maraha unapewa wewe. Hebu tuanze.
La gani anipa yule mzee basi shida zangu ana la gani mtu mwenyewe hawezi chochote ndani.
Wenzetu bana.
MJOMBA basi, nilikuwa nahofia itakuwa ndogo.
Eh.
Nilikuwa nahofia itakuwa ndogo ile kutosha.
Eh bana.
Ubao wa kisasa kabisa.
Safi safi. Unajua mimi nikivaga nikipendeza. Ah, waga napendeza.
Sasa unaivaa unajua nimenunua bei gani?
Eh.
Pesa gharama kubwa sana.
Ni ngapi? Elfu ngapi?
Nililetewa zawadi ile inunuliwa kwa dola.
Ah.
Nililetewa zawadi na mpenzi wangu. Nasema sasa hivi hayupo.
Yaani kumbe na mimi vaa vitu vya kununua na dola.
Nililetewa zawadi. Nililetewa zawadi.
Hatari sana.
Sasa MJOMBA, pia na ile swala uliongea lile itabidi sijajua tulifanye lini, ila ni wazo zuri sana.
Yaani
Ila tutaangalia.
Mimi wajomba zangu mimi nakuwa mkubali.
Mwambie. Ndio.
Hey!
Eh. Ah.
Wema.
sema
Leo wangu uko Kinyamwezi.
Eh.
Habari zenu?
salama. Uni jamani, upite na
Sasa MJOMBA,
Eh.
upe.
mimi bana nimekuja.
Sasa hapa nitakuwa nako peku peku. Karibuni jamani, karibuni.
Subiri basi wewe hebu wewe. Sogea basi na wewe hapo kwanza tuzungumze mambo ya ndoa.
Sawa tu.
Alafu mbona kelele sana kwenye masuala ya ndoa ya watu? MJOMBA.
Shangazi, karibu.
MJOMBA. Eliza. Anko huyu hapa. Angalia muonekano wake. Ameshabadilika. Yale mabaya kama alishakutendea basi anaachana nayo.
Eh.
Sasa na wewe unatakiwa uwe mtulivu, mwanamke utulivu.
Unasikia Azizi? Hayo sio mambo ya kuongelea tena, hisi ishapita. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Karibu. Na hisi yani yashaishi.
Ndio.
Kama Azizi hajakwambia chochote, mimi niseme karibu.
Yaani karibu sana, yani sasa hivi shangazi, nipe na begi nibebe
Mpokee mizigo, mpokee mizigo.
Sina mzigo wowote wa kupokea.
nipeleke ndani.
Mbona bado una hasira, shida ni?
Kumbe mbona
Mimi tu naomba unisamehe, mambo yaende vizuri. Mimi nakubali nilifanya makosa kukuweka katika tension ya uongo na yani kwa Kiingereza wanasema untouchable believing. Unaona bana? Sasa mimi naomba tu unisamehe, Mpenzi wangu kipenzi, tusameane.
Beautiful.
Kusameana ni vizuri.
Alafu unajua wewe unakuwa unaongea hivyo unacheka cheka, mwisho siku unakuwa unanipanga, umeshanifanya ni mimi ni mjinga, sijui mimi ni ndondocha, sijui ni mtu aina gani.
Karibu.
Sasa shangazi, hayo tena ya nini?
Ah, ndo tunaongea hapa yaishe hiyo ndoa anayoitaka yeye iwepo, lazima tuongee kwanza, tutoe kila moja ya moyoni.
Basi kwanza tukaeni. Naomba tukae tu Azizi.
Alafu kwanza cha kwanza unasikia na nini?
Azizi.
Cha kufanya, hebu mshikane hata mikono basi.
Amesema tupeane mikono, amesema tupeane
Peane, peane
Hebu peane mikono kwanza.
tupeane mikono. Amesema tupeane mikono.
mikono. Mikono hivi shangazi.
Sio tu mikono, yani kuweka usuluhisho zaidi, usuluhisho zaidi.
Na kukumbatiana kabisa. Yani ipo hivyo kabisa.
Usuluhisho zaidi.
Yani karibuni sasa, karibu Azizi.
Ah, karibuni sasa, karibuni mkae. Mnaweza mkakaa.
Kiti, pita hapa ukae. Na mkae mjomba.
Tungeingia ndani kabisa. Mgeni ni ndani, mgeni ni ndani,
Mjomba.
Sema anko na yeye una haraka mno.
mgeni ni ndani.
Yaani hicho kitu ndio wakati tunashindana.
Mgeni ni ndani.
Wewe unakuwaga na tamaa.
Ango, utaribu taratibu za kubaliana bwana.
Hebu tukae kwanza tuzungumze, tupeane masharti hayo. Wewe kama umetulia Sasa wewe tena wewe unataka tena tamaa hizo za nini?
Basi sasa Azizi.
Kaa. Azizi, welcome here, sit down.
Kaa hapa sasa, unaenda wapi?
Yaani bwana vitu MJOMBA na yeye hebu
Mjomba.
Acha nikae kwa huku.
haya mapepe.
Kaa hapa.
Haya mapepe.
Mjomba, sit down.
Njoo kae hapa mjomba.
Haya mapepe ndio yatakuja.
Acha nikae hapa. No.
Ili wenge ili wenge.
Sio wenge na wewe. Hamna wenge.
Shangazi.
Shauri yako mimi kumbembeleza mwanamke tena arudi.
Unaona?
Kwanza mnipe maua yangu.
Maua. Ngoja kazi.
Mimi nikuletee mwanamke alafu tena.
Unaona?
Basi naomba unilindie. Hautanidanganya tena.
Mimi jamani, mimi I'm not liar. Nimeshakubali kwamba after hapa nitakuwa katika rechargeable system ya ukweli. Ya ukweli hata ukimuuliza nani.
Nataka pia uniambie mbele za wajomba zako. Una mke hauna?
Mimi mke kwa kweli nilikuwa naye kule zamani zamani. Sasa yule mke nikamkota. Yaani yule mwanamke nilikuwa yani sema nilimfukuzaga tu. Nilimfukuzaga tu. Sina mke.
Ulizaa naye watoto wangapi?
Watoto ukiacha wale waliofungwa, kuna
Watoto wako wamefungwa?
mmoja alifungwa, kuna
Alifungwa kwa kesi gani?
unyang'anyi huu ujinga wao mabangi manini. Sasa mimi na mtoto mmoja ambaye aliofungwa, mwingine yeye ana nani anauza nani hii, anauza bar. Mwingine ndo nilimfukuza nyumbani.
MJOMBA, hayo yote haina haja kuyasema. Mimi nadhani sasa hivi hebu kamuoneshe tu mazingira, baadhi ya mazingira hii jioni tulikuwa tunapika hapo maharage. Kwa hiyo kaendelea na kupika, mambo mengine endelee. Au unasemaje Azizi?
Ah, Sundasani unapenda kitonga.
Unasikia?
Mmeshapata mtu kuna nini kwa kufanya kazi.
Unasikia? Azizi. Sikia, ngoja nibadilishe nguo hapo tuende maeneo.
Atwenzetu bwana.
Au sio? Ngoja nibadilishe nguo.
Kwa anko, nenda na mke wako.
Bana, hapa safi hapo.
Huyu ni mke wako huyu.
Hapa safi hapo. Hapa safi hapo.
Eliza, nakukabidhi mikono iliyonyooka. Sawa?
Mimi nataka kujua kwanza. Huyu ana akili timamu?
Huyu si msanii wa gospel na wewe umjui huyu ana nini?
Ni msanii wa gospel. Yaani huyu aliokoka paka kapitiliza.
Eh.
Yani shangazi, mimi usijali. Yani mimi kabisa niko na degree motion, yani diploma.
Baby, tuondoke tulize.
Yani nimesoma kabisa. Alafu shangazi, usiwe na wasiwasi.
Nani, nifanyie kazi hapo hapo.
Sasa kama hivi, kama ndio hivi kweli uta nini?
Atajitahidi.
Mambo mengine utayaweza.
Mjomba, mjomba,
Wewe yale mama, wewe ukataji wa kiu.
Eh.
mjomba, umependezana.
Ukataji wa kiu ushindi. Nisubiri. Nisubiri.
Yani huyo kabisa, yani kabisa kama vile tulikuwa pamoja.
Ulivyofika ukamwambia wenyewe akwambiaje?
Mimi nimetoka kwenye ibada nikapitiliza kule ulikoniambia bana. Yaani nimewakuta wapo tu kama kawaida, nikamwambia sasa kaka amenituma ule mzigo wake. Wakaniambia mzigo wako bado hawajakamilisha. Nikaanza kumwambia, nikamwambia sasa kwa hiyo tunafanyaje? Maana mimi ameniambia niondoke nao. Si unamkumbuka na wewe?
Wanawake wazuri wazuri wanaolewa.
MJOMBA. MJOMBA, ni bora tu umekuja. Hivi nikuulize mjomba wangu.
Yule dada wa guest anaitwa nani? Mwajuma.
Eh.
Unajua mwanaume anataka kunichezea, tangulia ndani.
Kumbe.
Kumbe wewe mwanaume wewe.
Wewe.